Hivi umeshawahi kukutana na dada sura ya wema, vitendo vya gigi? Leo nakuletea movie ya dada bondia. Huyu dada anaitwa Evie, ni mtata sana, mkorofi, ukimkosea kidogo kipigo kinakuhusu, yani anakufanyia umwakinyo. Huyu amezaliwa peke yake, ni mtoto pekee kwenye familia ya Mzee Akumba. Ana babake ambaye anaitwa Mzee Akumba. Mzee anampenda sana mwanaye na amemlea mwenyewe kwa muda mrefu sana, lakini ameshakata tamaa kwa mwanaye, ni mtata sana. Upande wa pili tunakutana na kichaa mwingine, ameweka kitimoto na mzee anamwambia, kazi hautaki kufanya, shule haukutaka kumaliza, basi tukakupa mtaji kidogo pia ukauchezea ukaula wote, nini ambacho unataka? Sasa huyu mshikaji anaitwa Jimmy na huyu ambaye amemkalisha kitimoto anaitwa Glufos. Sasa Glufos ni baba wa kumlea Jimmy. Jimmy baba yake alifariki muda mrefu sana, kwa hiyo jukumu la kumlea Jimmy alilichukua Glufos. Lakini tangu amchukue Jimmy sio mtu wa kufanya kazi kabisa. Ameletwa gereji ili ajifunze kufanya kazi, lakini hataki kabisa kufanya kazi. Sasa Jimmy yeye hataki kabisa kufanya ufundi wa gereji, yeye anataka kufungua duka la kuuza vifaa vya magari. Sasa mzee Glufos anamwambia, wewe una mtaji, hauna chochote, unaanzaje kufanya biashara ya kuuza bila ya kujifunza ufundi? Mshikaji ananyenyuka Jimmy, alafu anaondoka zake. Mzee Glufos anashangaa, anasikitika. Sasa turudi kwa dada bondia. Dada bondia siku moja ametoka zake out na rafiki yake, lakini sasa ile kutoka out akawa ameagizia kinywaji, si ndio? Waiter akajichanganya akaeka spice, wakati yeye via hakutaka spice, akamwashia moto, akamkunja, akamtwanga, wakamchukua wakampeleka polisi. Tunarudi upande wa babake. Mzee anarudi zake kazini akiwa amechoka, anamwambia mfanyakazi wake, nimechoka, nataka kupumzika, huyu mwanangu yuko wapi? Mzee anamwambia mwanao ametoka out na rafiki yake. Ambia basi afadhali ametoka, wacha nipumzike. Ili anapanda kitandani tu, anapokea simu, anaambia bwana, mwanao amempigia mfanyakazi huku na yuko polisi. Mzee inabidi anyenyuke aende akamtoe mwanae. Sasa mzee baada ya kumtoa polisi akafika nyumbani akamwambia, kila siku mwanangu wewe unapigana, iwe wapi iwe wapi, kwa nini uachi tabia? Akajibu, mimi sio mtata, ila wao wanasababisha mimi niwe mtata. Mzee akamwambia, wakikuuzi inabidi tu urudi nyumbani. Akaitikia hivi, mimi wa kurudi nyumbani? Mimi mtu akinizingua nampiga. Mzee akasikitika na akamwambia, mimi huu ugomvi haujaisha, nikitoka hapa narudi kule kule naenda kumkandika. Afu akapanda zake ngazi akaondoka zake chumbani kwake. Mzee akabaki tu anamtazama. Huyu ndio Evie kiboko. Sasa siku moja Evie alikuwa anataka kutoka out, ili anatoka anakuta gari yake hamna. Ikabidi aende kumuuliza mzee ambaye ni mfanyakazi wa babake. Mzee huyu anaitwa Mzee Ukolo. Mzee Ukolo, gari yangu iko wapi? Mzee akamwambia, gari yako nimeipeleka gereji kama kawaida. Evie akapandisha kichaa chake, nani aliyokuambia uipeleke gari yangu gereji? Nani ambaye alikupa mamlaka? Akaanza kumkaba Mzee Ukolo. Sasa baada ya kukabwa Mzee Ukolo akawa anasema, haunioni mimi kama vile babu yako? Evie akasema, unaniambia masuala ya babu mimi? Kwa kuwa dem mwenyewe ni ndimu. Akaamua kumvua kabisa na kofia, akamwambia, kama usiponiambia gari yangu iko wapi na kuzaba makofi. Sasa wakati ugomvi unaendelea, kama bahati bosi wake na Mzee Ukolo akawa anashuka, ambaye ni babake Evi. Babake Evi baada ya kufika pale, Mzee Ukolo akaona kama vile hii ni nafuu, akawa kama vile anamtania Evi, anajua Evi hawezi kunifanyia chochote. Evi ajali kuhusiana na mzee, ni ndimu amechanganyikiwa. Akawa anamkaba pale pale mbele ya babake. Babake akawa anamwambia, wewe mwache huyu mzee. Yeye ajali, anaendelea kumkunja, nipeleke ambapo gari yangu umeipeleka. Sasa Mzee Ukolo kwa kuwa amemwona bosi wake, akawa kama vile anajiamini, anamwambia mzee, mwambie mwanao asinone mimi mfupi, naweza nikamshatua vile vile. Hivi ndo akawa anazidi kupandisha mashetani, anambia huyu mzee nitakupasua, endelea kumkaba mzee. Kwa hiyo bosi ikabidi amwambie Mzee Ukolo, hebu mpeleke kule ambapo gari umeipeleka. Kwa hiyo ikabidi waanze safari kuelekea kule ambapo wameipeleka gari. Sasa bwana, gari imepelekwa kwenye gereji ambayo anafanya kazi ile Jemi, na hiyo gereji ya kina Jemi vichaa kibao, yani muda wote wao wanapiga zao mziki tu, hawajui kufanya kazi, wao ni kucheza tu mziki, na kila siku bosi anawakolomea, lakini wao hawaelewi, ni vichaa. Sasa wamefika gereji, Mzee Ukolo kachanganyikiwa, hataki story kabisa, ambaye usiniite jina bwana, gari iko wapi? Kabla hajajibu Evi naye akadakia, hey, wewe fundi mekaniki, gari yangu iko wapi? Mekaniki akaona watu wamekuja kiutata, kabia gari yenu ile pale.
Ile anageuka anaona gari haipo, asema gari ilikuwa pale sasa hivi. Sasa bwana, kitu ambacho akijui, kumbe wakati gari imeshapona, Jemi kichaa ameichukua ameenda kutembea na demu wake. Sasa hivi akamwambia, nawapa sekunde 5, nataka gari yangu iwe hapa. Fundi akawa amechanganyikiwa, ikabidi amwite kijana wake, ile gari ambayo nilikuwa nimeiweka pale iko wapi? Ikabidi wamwambie, tumemwona Jemi ametoka nayo. Mzee akawa amechanganyikiwa, ikabidi wamwambie, una namba yake? Ambia ninayo. Sasa unasubiri nini? Mpigie. Ikabidi ampigie Jemi. Jimmy anapigiwa simu apokei, anapigiwa simu apokei. Ikabidi wote wakae chini waendelee kumsubiri Jimmy. Sasa baada ya dakika 15 kupita, Evi mvumilivu kamshinda. Akamwambia, jamani, nimewapa dakika zangu 15, siwezi kusubiri zaidi. Nataka gari yangu au nikiwashe. Kama bahati ile anataka kukiwasha tu, mara Jimmy huyo hapo anaingia. Fundi akasema yule pale, yule pale anaingia. Wote wakakimbilia Jimmy ambapo wamepaki gari. Ile wanafika wanamuona Jimmy mara ajishika kichwa, kumbe tayari bwana Jimmy tayari huko ameshakula mzinga, gari ameigonga kwa mbele, afu gari ya gharama sana. Kufika pale via amini kile ambacho anakifundi akamuuliza nini ambacho kimetokea. Ile Jemmy anajielezea kabla hata hajamaliza, Evi hajajiuliza mara mbili, akamtwanga kofi Jemmy. Jemmy kuja kushtuka, kofi tayari lishamlamba. Sasa hiyo mbilinge mbilinge iliyotokea hapo kati ya Evie na Jimmy, sitaki kabisa nikusimulie. Enjoy the show.
Are you mad? Are you mad?
Who be this one? Who be this one? Good. Hey, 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 hold on, you dey mad? Hey, this one dey craze. No, leave me. This one dey craze.
I see.
Leave me, please. No, hold on, no, hold on. Hey! Wait, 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 hey! Hey! It's okay. It's okay. It's okay.
You're a bastard.
Sasa kwa kile ambacho kimetokea gereji, mzee alipata taarifa, aliumia sana kwa sababu amepata taarifa kwamba gari ya mwanaye imeharibika, at the same time pia wakawa wamempiga mwanaye. Kwa hiyo akawa amekasirika, akamsweka Jimmy ndani na akamwambia Jimmy ataozea ndani, hawezi kunipigia mwanangu. Lakini wakati wanaongea kati ya bosi na mzee Okoro, akatokea hivi, akamwambia dadi, mimi nataka yule mtu aachiwe. Mzee akashangaa, he, wamekutwanga na unasema pia tumwachie? Kwa nini? Akamwambia nimempa masharti mawili, nimtoe jela then alipie kosti ambayo itagharamia kutengeneza gari, ama aje hapa nyumbani awe kama mfanyakazi wangu. Kwa hiyo amechagua kitu kimoja, aje kuwa mfanyakazi wangu, kwa hiyo mtoe ndani. Mzee akamwambia kama umechagua kuwa hilo, mwanangu, mimi nakukubalia. Kwa hiyo Jimmy akaenda kutolewa. Sasa kumbuka, hawa ni vichaa wawili, alafu wanakuja kuishi kama mtu na bosi wake. Na Evi amemtoa polisi kwa sababu amejua polisi asingeweza kumkomoa. Kwa hiyo amekuja kumwajiri kama mfanyakazi wake ili amkomoe. Sasa hayo maisha wanaoenda kuishi humu ndani hawa vichaa wawili tunaweza kuyaita maisha kati ya Harmorapa na Masharavu. Sasa futa picha waoane, Masharavu na Harmorapa. Hii inaitwa Chapa Media. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media _TZ. Lakini pia kwenye YouTube usisahau kusubscribe. Subscribe pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na pia isikupite filamu yoyote ambayo tutaiweka. Tunawapenda sana.